Msomi, mtu mwerevu na anajua kuishi na watu vizuri. Niguo kana tiguo? Kuna kitu nimeongeza hapo? That was David for you. Very organized. You will hardly hear somebody complaining that they have been insulted by David. Na mtu alikuwa anapenda watu wake. So we've lost a good man and we pray. Tunaomba Mwenyezi Mungu alaze roho ya ndugu yetu Mheshimiwa David Njuguna Kiaraho mahali pema peponi. Na mimi najua ya kwamba vile leo tunasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo na nguvu zake dhidi ya mauti, mimi najua ya kwamba siku ipo ambapo Mheshimiwa Kiaraho na wote ambao watakuwa wamekufa, sisi tukiwa pale, tutafufuka tena na tuwe united once more in heaven. So we celebrate the resurrection of Jesus as we wait to be reunited with our brother Kiaraho on the last day when all of us will resurrect at the coming of Jesus. Jambo la pili, nishukuru viongozi ambao wameshiriki pamoja na familia. Kama vile dada yetu Jackie amesema, mzigo ungekuwa mgumu kidogo kama wangeachiliwa peke yao. Nishukuru dada yangu Waziri Rebecca Miano ambaye amekuwa pamoja with our sister and the family. Nishukuru our sister, my dear sister Faith Gitau ambaye pia amekuwa hapa. Nishukuru pia ndugu yangu Mheshimiwa Kwenya Thuku kwa sababu amekuwa na sisi. Viongozi wote wa hapa Nyandarua, Governor Badilisha, na kushukuru kwa sababu pia umekuwa pamoja na sisi. Thank you, my brother, for standing with us, because sometimes at a time like this we need the support of each one of us. Mheshimiwa Waljororok nimemuona Mushira, hata yeye amekuwa na sisi. MCAs nimewaona wengi. I really thank all of you for standing with the family. Why am I saying this? Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu vile tumehubiriwa, ukiwa hai na ukiwa mtu mashuhuri, marafiki ni wengi. Niguo kana tiguo? Si marafiki ni wengi? Kwa hivyo David alikuwa na marafiki wengi, na wakati huu ambaye ametuacha, this is the time to test the true friends of David. And I'm very grateful the leadership of Nyandarua County na wale waheshimiwa ambao wametoka mbali, tumekuja hapa kuwaonyesha ya kwamba Kiaraho alikuwa rafiki yetu akiwa hai na hata wakati amepumzika, he is still our brother and our friend. Nishukuru pia all the other leaders, the leader of majority, Kimani Ichung'wah, I think see him there. Nimeona waheshimiwa wengi, nimeona our former minister, our brother Moses Kuria ako area, nimeona Sabina Chege, tuko wengi, we are many. Na hatujakuja hapa shughuli ingine jameni. We have come here just to show you we are crying with you, we are mourning with you, kwa sababu Mheshimiwa Kiaraho was one of us. Jambo la tatu, kwa sababu sisi ni viongozi na pia ni marafiki wa mheshimiwa ambaye ametuacha, ile azma yake na maono yake tutafuatilia. Ndoto zake, maono yake kwa watu ya Karau, watu ya Nyandarua, tutafuatilia. Na mimi nataka niseme hivi, yale mengine yatatangazwa na rais, kwa sababu rais atakuwa na sisi hapo mbele katika zile events zimebaki, Mheshimiwa Rais atakuwa na sisi. Mimi nataka niseme kwanza kabisa, mimi nikiwa mmoja wa leaders kutoka hapa, ya kwamba kuna maono ambayo mheshimiwa alikuwa nayo ambayo tumeambiwa na mchungaji. So we are not creating something.
Because it is the preacher of today, ule chairman wa wachungaji ndiye ametuambia ati mheshimiwa alikuwa amewaita hapa akawaambia ataenda atafute marafiki wengi wake wengi, mimi nikiwamo. Niguo kana tegu, si ni mchungaji amesema hivyo? Kwa madhumuni ya kununua shamba ya kujenga interdenominational conference facility. Na kwa sababu hiyo ni jambo ambalo tumeambiwa kutoka kwa madhabahu, hatutaki kulichukulia na mzaha. Mimi naomba tufanye hilo jambo kwa haraka. Tukimaliza kumpumzisha mwisho wa mwezi huu, tukuje marafiki wa mheshimiwa, kanisa, you host us, interdenominational, tukuje tumalize hiyo kazi one touch. Tutanunua hiyo shamba, hiyo shamba Mungu akitujalia hiyo siku tutanunua na tuanze kujenga the same day. Ati ni fire? Tukinunua shamba ya kanisa ni fire. Neguo kana teguo. Tumeambiwa pia mheshimiwa, this wonderful brother of ours, our dear friend, alikuwa anasaidia watu wengi, wengine wameongea hapa. Hao watu waimbaji tumeona, sijui Kiarie, sijui ule wa Mami, sijui ule James ameimba hapa mwisho, hao wote. Mimi nimeuliza telephone number ya hao waimbaji. Ile nimeachwa sijapata ni ya huyo, mnipatie wewe, nikitoka wewe nitegee hapo unipatie yako wewe Kiarie. Kwa heshima ya our brother, we will fully support those musicians and other artists. Kwa heshima ya ndugu yetu Mheshimiwa Kiaraho, we will do what he wanted to do to make sure that your talent is able to transform you and transform your families. Kwa hivyo mahali hiyo kazi mheshimiwa amebakia, alikuwa amebakisha, sasa mjue ya kwamba fireman na wale marafiki wengine watachukua hiyo jukumu. Mimi na hao wengine tutachukua hiyo jukumu. And I'll take responsibility so that it's not generalized. I'll take responsibility to rally everybody else so that we make sure that Mheshimiwa succeeds. Thank you muno. Tumeambiwa ya kwamba Mheshimiwa alikuwa na mambo mengi ya maendeleo ambayo alifanya hapa, lakini kunajua kuna mengine bado hayajakuwa yamekamilika. Kuna barabara zilikuwa zimemsumbua, moja imeanza tu juzi. Tulikuwa tumepanga contractor akifanya fanya kazi kidogo, tulikuwa tumepanga tukuje hapa ku inspect. And he had also approached the president and myself and the rest of us, and he had given us his priorities ya barabara. Kuna vijiji haviko na stima, alikuwa amesema tumsaidie aweke stima. Tuko na ripoti ya Kiaraho, na mimi nataka kwa niaba ya serikali, yale maono alikuwa nayo ya barabara, ya stima, ya maji, serikali ya Kenya itakamilisha kwa heshima ya ndugu yetu. Na mwenye kuulizwa muulize fireman, kwa sababu nimeshajishtaki ya kwamba mimi ni rafiki, nilikuwa rafiki ya ndugu yangu. So muniulize, lakini I will also ask the support of the rest of us so that we deliver. Na mimi najua ya kwamba wakati Mungu akitujalia, mkipata the next member of parliament, we will work to support him so that he can realize agenda yenu. Lakini tukingojea hiyo wakati, don't worry. Our brother has rested, but we are still around. We will support his vision. Mwisho, nataka niseme ya kwamba tuombee nchi yetu, tukorwe tukioyera bururi.
We must pray for our country. Hakuna nchi inajengwa kwa vita, migawanyiko, fujo na chuki.